J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Simba dhidi ya KMC, Simba akipata ushindi wa bao 4-0 katika uwanja wa KMC Complex. Kwako Clinton, ulikuwa ni mchezo wa aina gani tukiona KMC akipigwa goli nyingi sana dhidi ya Simba Sports Club leo?
Yes, Babu Ali, ni moja kati ya mechi ambayo imekuwa ni ya upande mmoja kwenye upande wa matokeo na hata kwenye upande wa uchezaji. Simba Sports Club ndo walikuwa first team kwenye dakika zote 90 na KMC walikuwa second team kwenye dakika zote 90. Lakini uzuri kwamba Simba Sports Club chemistry au muunganiko wa wachezaji unaonekana kadri ya siku ambayo unazidi kwenda unazidi kuweza kuimprove. Katika mchezo wa leo Simba anaibuka na ushindi mnono kweli kweli na akikwea kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC akikaa kileleni akiwa amejikusanyia alama 25 kwenye michezo 10 na ameweza kufanikiwa kushinda michezo 8, akafungwa mchezo mmoja na kuweza kupata sare mchezo mmoja. Na pointi tatu za leo zina heshima kubwa kwa upande wa Simba Sports Club. Heshima ya kwanza ni kuweza kukaa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC huku akiwa anatazamia matokeo ya mchezo wa kesho wa Young Africans utakwenda kuweza kuwa namna gani. Kama Young Africans itapoteza, basi ni ishara nzuri kwa upande wa Simba Sports Club kuendelea kukaa kileleni kwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu ukitazama kwenye idadi ya mabao Simba ina mabao mengi msimu huu, tayari ishakwisha kufunga mabao 21 kwenye ligi kuu ya NBC. Kwenye michezo 10 mabao 21, unakuwa na wastani wa kila mechi kuweza kufunga mabao mawili ukipiga calculations za haraka haraka. Kwa unakuja kugundua Simba wamefunga mabao 21, wameruhusu mabao 3, wana goal difference 18, ambao kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa hakuna timu yoyote ambayo inawakaribia kwa ukubwa, kwa sababu Young Africans wamefunga mabao takribani mabao 13 kama sikosei, lakini wameweza kuruhusu bao moja, kwa wana goal difference mabao 12, lakini Simba Sports Club goal difference mabao 18. Kwa ni utofauti wa mabao 6 kati ya Young Africans na Simba Sports. Kwa kama kesho Young Africans haitakwenda kupata alama 3, itaenda kupoteza, basi Simba ataendelea kukaa kileleni. Kama Young Africans atakwenda kuweza kupata hata sare, basi itakuwa ni ishara njema ya yeye kuweza kumkaribia Simba, lakini inategemea hiyo sare ya idadi gani ya mabao. Lakini Simba ana advantage kubwa sana kama Young Africans atakwenda kudondosha alama 3 katika mchezo wa kesho. Lakini all in all unakuja kuweza kugundua Simba Babu Ali hivi sasa imeanza kuiva. Kocha Fadlu Davids ubora wake umeanza kuweza kuonekana. Leo ni mchezo wao wa pili kuweza kupata mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu msimu wa mwaka 2024 2025. Walianza hivi hivi mabao 4 dhidi ya Fountain Gate, lakini leo pia anapata mabao 4 katika uwanja wa KMC Complex. Hii haiji kwa bahati mbaya Babu Ali, inakuja kwa ubora wa kikosi ambacho wako nacho, kwa namna ambavyo wanatengeneza na muunganiko wa timu kwa namna ambavyo unavyozidi kuendelea kuweza kuimarika.
Ndio.
Japokuwa katika mchezo wa leo Babu Ali, makosa ya safu ya ulinzi ya KMC yamekwenda kuweza kupelekea hasara kwao na kuweza kuinufaisha safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club katika mchezo wa leo. Shomari ameweza kucheza madhambi, ameweza kusababisha tuta, lakini pia mlinzi wa kati Gumbo aliweza kupiga pasi mkaa ambayo Jean Charles Ahoua akaenda kufunga bao lake la 5 kwenye ligi kuu tangu atue Simba Sports Club na bao la 3 katika mchezo na bao la 4 katika mchezo wa leo. Kwa yote kwa yote Simba waliweza kuizidi KMC Football Club kwenye dakika 90 zote.
Simba ndio alikuwa anafika mara nyingi sana katika lango la KMC. Simba wameongoza kwa possession. Simba wameongoza kwa kona. Kwa unakuja kuweza kugundua Simba iliwazidi pakubwa KMC katika mchezo wa leo. Na kosa kubwa ambalo KMC na imani kwenye msimu huu itakwenda kuweza kufungwa mabao mengi zaidi ni kwa namna ambavyo style yao ya uchezaji, namna ambavyo wanacheza. Mwalimu wao Mwalimu anaamini kwamba sawa, kama unatufunga tufunge, lakini sisi vyenga twawala na mpira tunaweka chini na tunacheza. KMC si timu ya kuweza kupaki basi kwenye michezo yao mingi sana ambao wanacheza. Ni timu ambayo inajaribu kuweza kupapatuana na mpinzani, haijalishi mpinzani ana ubora kiasi gani. Katika mchezo wa leo KMC amejaribu kuweza kupambana, yani kupapatuana au kupishana na Simba Sports Club. Lakini hakujali kwamba Simba ni timu ya namna gani kwa hivi sasa na ina ubora kiasi gani, japokuwa imeweza kupoteza mchezo mmoja kwenye ligi pamoja na sare moja. Lakini ni timu ambayo ukiingia kwenye 18 inakufumua kweli kweli, kama ambavyo KMC leo ameingia kwenye 18 za Simba Sports Club. Kocha Mwali anapenda kuweza timu iweze kufunguka, timu iweze kubishana. Unapokutana na mpinzani ambaye yuko bora zaidi, yuko vizuri sana kwenye pressing, yuko vizuri sana kwenye kushambulia, ni rahisi wewe kuweza kutengeneza mianya kwa sababu unakuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye eneo la kati, lakini si kwenye eneo la ulinzi. Ndio kitu ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Goli la kwanza unakwenda kuweza kuangalia namna gani ambavyo Awesu Awesu anakwenda kuweza kuadhibu waajili wake wa zamani. KMC yuko free, yuko huru, hayuko mchezaji ambaye mlinzi wa KMC ambaye alikuwa anamfanyia marking. Ni mchezaji ambaye mpira unamkuta yeye akiwa huru, ni rahisi sana kuweza kukuadhibu. Ndio kitu ambacho kimetokea. Tazama bao la pili kupitia mkwaju wa penalty. Tazama Shomari Kapombe alivyowadaa walinzi wa KMC, wakaingia kweli kwenye mfumo, akaingia kwenye 18, akafanyiwa madhambi, penalty ni halali, Jean Charles Ahoua anaweka kambani. Hivyo hivyo tazama bao la tatu la Edwin Charles Balua, namna ambavyo amefunga, ni uzembe wa safu ya ulinzi. Hivyo hivyo tazama bao la nne la Jean Charles Ahoua, ni uzembe wa safu ya ulinzi. Mlinzi Gumbo anarudisha pasi kwa mlinda mlango wake, pasi haifiki, anajigonga mwenyewe. Charles Ahoua anachukua mpira anaweka wavuni kiurahisi mno. Kwa anakuja kuweza kugundua KMC wana safu mbovu ya ulinzi, ndio ambayo imerahisisha kwa upande wa Simba Sports Club kuweza kupata mabao mengi zaidi katika mchezo wa leo. Na kama Simba wangekuwa wana safu ya ushambuliaji ambayo ingekuwa na ufanisi zaidi maradufu katika mchezo wa leo, huenda tungeshuhudia kipigo kizito katika mchezo wa leo. Lakini yote kwa yote ndio football, dakika 90 zinakwenda kuweza kutamatika. Hongera kwa Jean Charles Ahoua, ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu. Naweza kuzungumza au naweza kusema kwamba yeye ndiye mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC kuliko mchezaji yeyote yule. Tayari ashakwisha kuweza kufunga mabao 5, ashakwisha kutoa assist 4, mchango wa mabao 9 kwenye mabao 21 ya Simba Sports Club ambao ameyapata. Yaani ukiondoa mabao yake 9 yenye mchango wake, yamesalia mabao 12 ambayo hawa wamegawanya wachezaji wenzake kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Na kwa namna ambavyo takwimu zake zilivyo, mchango wa mabao 9 unaweza ukajumlisha Dube, unaweza ukamjumlisha Aziz Ki, unaweza ukajumlisha na Pacome, na bado asiweze kumfikia Jean Charles Ahoua kwenye namba za goal involvement, yani upatikanaji wa mabao kwenye michezo ya ligi kuu. Kwa wanakuja kuweza kugundua ni mchezaji ambaye kwangu mimi leo ndo man of the match, amecheza kwenye kiwango bora zaidi, lakini pia ni mchezaji ambaye takwimu zake zina tafsiri kwamba ni usajili bora ambao Simba Sports Club wamefanya msimu wa mwaka 2024 2025. Babu Ali.
Kwa mwendelezo huu ambao amekuwa nao Jean Charles Ahoua, unamuona kile ambacho anatabiriwa kwa MVP msimu huu kinaenda kutokea?
Yes, Babu Ali, MVP ni tuzo ya mchezaji bora wa msimu, na hii tuzo inatokana na mchango wako kwa timu yako kwa kiasi kikubwa sana. Yeye anakuonesha kwamba yuko bora kwenye kila eneo. Yeye ni kiungo mshambuliaji. Anakuonesha namna gani ambavyo anajaribu kuweza kuconvert nafasi ambazo zinatengenezwa kuweza kuandika mabao. Na ndio maana mpaka hivi sasa kwenye michezo 10 ana mabao 5. Kwa hiyo anakugarantii kila baada ya mchezo mmoja anafunga bao Bao moja. Kwa kama atakuwa na mwendelezo huu kwamba kila baada ya michezo miwili anapata bao moja, Simba wana michezo 30. Kwa kama ana michezo 30 na ukipiga mahesabu kwenye kila baada ya michezo miwili anakupatia bao moja, kwa kwenye hesabu za haraka haraka akimaliza msimu huenda akawa na mabao zaidi ya 15 na kuendelea. Wakati msimu uliomalizika, msimu wa mwaka jana, mfungaji bora wa msimu alikuwa takriban na mabao 20 na alikuwa na mabao kama 19 hivi. Stephane Aziz Ki. Kama sio 19 basi 21. Unakuja kuweza kugundua yeye yupo kwenye possibility nzuri sana ya kuweza kuifikia idadi hiyo.
21.
Kama hivi sasa Simba amecheza mchezo 10, bado ana michezo 20 ambayo bado hajakwenda kuweza kucheza. Kwa hiyo bado yupo kwenye kiwango bora. Lakini pia tazama kwenye upande wa assist, michezo 10, assist 4. Kwa hiyo inakuonyesha tafsiri gani kwamba ana zaidi ya 45% kwenye kila mchezo kuweza kuchangia idadi ya mabao, au kwenye kila baada ya michezo miwili anatoa pasi moja ya usaidizi. Kwa hiyo kwenye ukichukua mabao yake, ukichukua na takwimu zake, mechi 10 mabao 9, anakugarantii kwenye kila mchezo yeye kuweza kutengeneza. Kama si kufunga basi atatoa pasi ya usaidizi ya bao. Kwa kila mechi ana uwezo wa kukugarantii kuweza kupatikana kwa bao moja. Kama hata kwenda kuweza kufanya hivyo, kwa ana possibility kubwa msimu kutamatika, kama hata kwenda kupata injury ama suspension tofauti tofauti, ana uwezo wa kugarantii kuweza kuhusika kwenye mabao 30 na kuendelea kwa msimu mmoja kwa mujibu wa hizi namba, kama atakwenda kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa ni mchezaji bora Babu Ali kwangu mimi mpaka hivi sasa. Ligi imefika kwenye raundi ya 11. Kwangu mimi wakisema chagua mchezaji wako bora kwa sasa ni Jean Charles Ahoua ambaye ana namba kote kote. Tofauti na upande wa huenda wengine wangesema kwamba wa mshambuliaji Mwalimu yeye yuko kwenye eneo la kushambulia tu, lakini pia Jean Charles Ahoua amemzidi Mwalimu pia kwenye upande wa kupika. Yaani anakuonesha si kwenye kula tu bali mpaka kwenye kupika anatengeneza chakula kizuri ili wengine waweze kupata kula. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua kwangu mimi ni mchezaji bora wa ligi mpaka kwa sasa Babu Ali.
Nini cha mwisho kumalizia unawaambia mashabiki wa Simba wakiwa na furaha hivi sasa, Simba ikiwa kileleni, lakini pia wakiwa wanashinikiza kwamba moto uendelee kuwa huu, wanaomba mpinzani wao apoteze ili kuweza kuwania mbio za ubingwa wakiwa wanajihakikishia kukaa nafasi ya kwanza.
Babu Ali, ligi kuu ni marathon, na ligi kuu kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo siku zinayoyoma na ndivyo ambavyo watu mnakwenda kuweza kupiga mahesabu yenu kuelekea kwenye kutamatisha msimu. Mpaka hivi sasa kuna baadhi ya timu tayari zishakwisha kucheza michezo 11, wamebakisha michezo minne tu raundi ya kwanza kuweza kutamatika. Kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya timu ambazo zimecheza michezo 9, zingine michezo 10. Kwa hiyo unakuja kuweza kugundua kwamba hii ni ligi na kadri ya siku inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mechi zinazidi kuweza kutamatika. Kwa hiyo unavyokusanya kusanya, mwisho wa msimu ndio utakwenda kuona umekusanya kiasi gani ambacho umekipata kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande wa Simba bado wana kikosi bora zaidi na huenda kikaleta chachu kubwa sana kwa Young Africans, na Young Africans nao wana timu bora zaidi. Kwa hiyo natamani kuweza kushuhudia vita ya kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, hususan kwenye eneo la kileleni pale, kwa sababu mechi zitakwenda kucheza Simba leo, Yanga kesho, Simba leo, Yanga kesho. Je, ni nani ambaye atakwenda kuweza kukaa kwa muda mrefu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, au vita itaendelea kuweza kuwa hii baada ya masaa kadhaa fulani anasimamia usukani wa msimamo wa ligi kuu, ama baada ya masaa kadhaa mpinzani pia anakwenda kuweza kuchukua usukani wa ligi kuu ya NBC. Lakini yote kwa yote, ligi yetu ni nzuri, mwenendo ni mzuri, na leo mwamuzi ameweza kuchezesha vizuri kabisa Babu Ali.
Mimi nikushukuru sana Clinton.
Asante sana Babu Ali.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.